Chunga unachokula cha mwili wa kawaida. Kuna umri unajua saa nyingine mwili unakula tu, unakula tu. Wakati ninaanza huduma, Mungu aliniambia vitu vingi sana vya kuchunga. Sikuelewa kwa nini alikuwa ananiambia nisinywe soda. Sikuelewa kwa nini aliniambia nisitumie sukari, nitumie asali. Sikuelewa kwa nini aliniambia ongeza kunywa maji. Nikawa naenda kuwauliza madaktari, kuna kitu gani ndani yake? Na nilikuwa nashangaa wakinieleza kitu cha kidaktari, lakini mimi nimeambiwa kwenye maombi. Nikiwa hotelini Mwanza naambiwa usile sukari, kula asali. Sasa unaweza ukaelewa kama mtu unapenda sukari, alafu ubadilishiwe uanze kunywa asali. Na ladha ya sukari na asali havifanani. Ni tabu sana kuchange. Nilikuwa namuuliza ndugu yangu Sedekia kila siku kwenye miaka 10 tuliyokaa naye kwenye huduma. Alipokufa nikaanza kukumbuka vitu vingine. Saa nyingine tunaanza mkutano pamoja, siku ya 3 ya 4 sauti yake imeanza kukoroma. Namwambia umekunywa kitu cha baridi? Anasema ndio. Nikamwambia usiguse kitu cha baridi. Mimi niliambiwa nisiguse kitu cha baridi ninapoongea, haijalishi niko wapi. Niko Dar es Salaam, niko wapi, sinywi kitu cha baridi wala kukaa kwenye AC. Akaniambia baba, kwa nini? Nikamuuliza unataka kumtumikia Mungu mpaka lini? Ndio swali nilimuuliza. Akaniambia kwa nini? Nikamwambia sikiliza, mimi na wewe hatuchikani. Ofisi zetu zinategemea afya za makoo. Tukikorofisha hizi koo, kazi hamna. Kwa chunga sana koo. Nikamwambia usinywe soda. Alipokufa ndio tunajua kwamba alikuwa na shida ya sukari. Lakini alikuwa anakunywa soda. Unataka kumtumikia Mungu